Habari za leo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza hawa makomando. Makomando ambao kwa leo wameonekana kuwa mahili sana. Mahili katika ulinzi wao. Tunajua leo ilikuwa ni kesi ya huyu Mheshimiwa Tundu Lissu kusikilizwa tena pale mahakamani Kisutu. Kwa hiyo wameonekana makomando maskari hawa wakiwa katika umahiri mkubwa sana na umakini mkubwa sana. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kama mtumishi wa Mungu kuwapongeza katika kazi hii njema. Ukifuatilia sana katika clip zangu hapo nyuma, nimekuwa nikiwapongeza mara nyingi sana Jeshi la Polisi Tanzania na idara au Wizara ya Ulinzi kwa ujumla wake kwa kazi njema sana nzuri wanaoifanya. Mimi ninaitazama katika mtazamo wa kiroho. Yaani mtazamo wangu ni tofauti na mtazamo wako. Mimi natazama kinyume kidogo. Natazama kiroho zaidi. Lakini wewe unaweza kuwa unatazama kwa mtazamo wa kawaida kidogo. Lakini mambo yote haya ninayatazama kwa mtazamo wa kiroho zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana maaskari hawa. Lakini nikwambie jambo. Hapa nimekaa hapa uwanjani napumzika kidogo baada ya kazi za leo. Nimejikalisha hapa kidogo napumzika na punga upepo kidogo. Sasa nikwambie jambo la kiroho. Nasema nawapongeza jeshi ambalo limeonekana kumlinda Tundu Lissu, si kwa leo tu, lakini mara nyingi wanaokuwa wamemwescort anapokuwa amekuja mahakamani pale. Mimi waga nawatazama katika mtazamo mwingine tofauti na mtazamo wako unavyoweza kutazama. Na ndio maana nawapongeza. Kumbuka vizuri hapo nyuma niliwahi kuzungumza kwamba jeshi la polisi Tanzania wanayo kazi nzito sana. Anyway, kila kazi ina changamoto zake, lakini specific rasmi kwa jeshi la polisi Tanzania. Naweza kusema kwamba kazi yao ni nzito, kazi yao ni nzito na ugumu wao nauona, kila mtu anaweza kauona ugumu wao. Naona. Sasa nasema nawapongeza kwa leo. Anyway, niingie kwenye point ya msingi, si ndio? Nawapongeza kwa leo kwa sababu gani? Nyuma niliwahi kusema kwamba wakati ninyi mnadhania kwamba Tundu Lissu huyu amenyanyaswa labda hivi ananyimwa haki za msingi kwa njia moja au nyingine, labda kesi zake hivi zinapigwa tarehe na danadana kama yeye pia anavyosema au na watu wanavyosema. Lakini mimi nyuma niwahi kusema kwamba hayo yote mimi nayatazama kwa mtazamo wa kiroho. Na nilisema kwamba kama ingetokea kwamba tarehe ile ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuchukuliwa, nitumie neno kuchukuliwa, sio kukamatwa, aliweza kuchukuliwa vizuri kabisa peaceful, akaweza kuwekwa eneo salama ambapo yenyewe mnasema gerezani, sijui gerezani, whatever the case. Lakini mimi nalitazama kwamba lile ni eneo salama kwa Tundu Lissu. Nalitazama hivyo kwa mtazamo wangu hivyo. Kwa hiyo kama siku ile asingeweza kuchukuliwa na kutunzwa na kuwekwa kule, liko jambo ambalo Ibilisi adui alikuwa amelenga kulitekeleza kwa ajili yake. Na watu wanaweza wasijue, watu wanaweza wasijue. Mnajua Mungu anavyowazia sivyo kama mwanadamu anavyowazia. Watu wanaweza wasijue hili na watu wanaweza wasielewe hili kauli hizi na habari hizi njema. Mimi niwape habari njema kwamba kitendo cha jeshi la polisi, whatever serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania labda hivyo, lakini niseme jeshi la polisi kumchukua Tundu Lissu siku ile wakamweka mahara salama, sehemu salama hiyo aliyomo, kile kilikuwa ni kitendo cha kimungu.
Huo ndio mtazamo wangu. Kile kilikuwa ni kitendo cha kimungu. Otherwise kuna jambo ambalo lingempata huyu bwana. Kwani kuna kombora ambalo Ibilisi alikuwa ameisha liandaa katika nyakati hizo kwa ajili yake. Naona? Sasa utaniuliza kombora lipi, vitu vya namna hiyo. Utaniuliza hivyo kwa sababu ya mawazo ya kawaida ya kimwanadamu. Lakini ukiingia katika mawazo ya kiroho na mtazamo wa kiroho, utanielewa ninachokisema. Kwa hiyo kama asingeweza kutunzwa wakati ule, singeweza kuchukuliwa akawekwa sehemu salama ambayo mpaka sasa hivi yuko katika hiyo sehemu salama, liko jambo ambalo lingekuwa kinyume na mategemeo ya Watanzania walio wengi na lingewaumiza walio wengi, kwa maana ya kwamba kombora au bomu la kiroho lilokuwa limeandaliwa lingeweza kumpata. Sasa kuna mambo ambayo pia kidogo mtu anaweza siyaelewe vizuri. Ili jeshi la polisi Tanzania sometimes, wakati mwingine linatumika. Unajua Mungu anazo njia nyingi za kumsaidia mtu. Njia za Mungu ni nyingi sana. Sasa niseme hivi, jeshi la polisi letu Tanzania, kazi nyingi zinazofanywa na hilo jeshi zinafanywa kwa mtazamo wa kijeshi, lakini asilimia kubwa Mungu anakuwa anahusika nalo. Utakataa wewe. Sikatae, nisikilize kwanza kidogo. Ninaposema Mungu anakuwa amehusika nalo namaanisha nini? Mungu analitumia jeshi la polisi katika usalama. Katika usalama wa mwananchi lakini na mali zake. Sasa kama ni katika usalama wa mwananchi na mali zake, unafikiri huyo sio Mungu anayehusika? Yaani unataka kuniambia shetani ndiye anayetumia jeshi la polisi kulinda usalama wa mwananchi na mali zake? Never. Andiko linasemaje? Maandiko matakatifu yanasema kwamba mwizi haji ila aibe, ila kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini bi yake anasema hivi, mimi nalikuja ili wao na uzima, kisha wao nao tele. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu kwa wale waumini wa Biblia. Naona? Sasa obvious, yani moja kwa moja tukubaliane kwamba kazi zinazofanywa na jeshi la polisi Tanzania ni kazi za kimungu. Haimaanishi kwamba hakuna changamoto, hakuna wanaochafua chafua hivi na hivi. Haya yanaweza yakawemo, kwani kila eneo watu wanasema kwamba kila penye original na fake waga zipo. Sasa changamoto zaweza kuwepo, za mtu mmoja, wawili, watatu, naona, lakini asilimia kubwa jeshi la polisi linafanya kazi ya Mungu. Sasa hayo yote ni maelezo ili unielewe. Nakwambia mimi mtazamo wangu ni mtazamo tofauti na mtazamo wako. Unavyoangalia mambo mimi sivyo ninavyoangalia na Mungu sivyo anavyoangalia. Naona? Sasa nilikuwa nasema kwamba siku ile alivyokamatwa akatunzwa huko Tundu Lissu ilikuwa ni muujiza wake. Hali kadhalika nyakati hizo watu wanaweza kusema kwamba kesi yake imepigwa danadana, inacheleweshwa, pigwa tarehe hii, wanakwenda pale, tarehe hii inapigwa nyingine, wanakwenda pale, tarehe inapigwa nyingine, kwenda mahakamani, tarehe inapigwa nyingine. Ndio, kwa mtazamo wa kawaida ndivyo ilivyo. Lakini kwa mtazamo wa kimungu, kwa mtazamo wa kiroho, Mungu anao mpango mzuri na Tundu Lissu. Yaani mimi ninachokiona ni kwamba ule upepo mchafu ambao niliwahi kuusema, uliokuwa ukimwinda, ukimtafuta Tundu Lissu, sasa uko katika nyakati za mwisho mwisho kuishilia. Believe me or not, ule upepo mchafu uliokuwa unamtafuta na muwinda winda huyu mheshimiwa Tundu Lissu wakati ule akiwa ameanza no reform no election, akiwa ameanza anza pale, kuna upepo mchafu ambao ulikuwa umejipanga kwa ajili yake. Sasa nielewe ndugu, yatazame mambo katika ulimwengu wa roho, yatazame mambo katika mtazamo wa kiroho. Sasa unachoona kinachofanyika sasa hivi ni kama vile kesi zinakuwa delayed. Watu wanasema Inacheleweshwa tarehe hivi, anapiga tarehe na hivi. Walio wengi wa Tanzania na wasio wa Tanzania wanaweza wasielewe kitu hiki. Hata watumishi wa Mungu wanaweza wasielewe, baadhi yao wanaweza wasielewe. Wanaweza wasielewe. Kuna serikali yetu hii mbovu, mahakama hii mbovu, sheria zetu hizi mbovu. Okay. Kila mtu anaweza kuzungumza na kusema lakini mimi ninachokiona ni tofauti na unavyofikiria. Ninachokiona ni tofauti na unavyofikiria wewe. Mahakama zetu ziko sawa sawa tu. Sheria zetu zaweza kuwa na changamoto moja au nyingine, lakini bado Mungu yuko kazini. Na kinachokwenda kufanyika sasa ni kwamba ule upepo mchafu uko unaishilia, uko katika dalili za mwisho mwisho, hatua za mwisho mwisho, ni upepo mchafu kuisha. Utakapokuwa umeisha sasa, hali ikawa shwari katika ulimwengu wa roho, huyu Tundu Lissu huyu ataachiwa, ataachiwa na Mungu ndiye atakayemwachia. Anyway, ataachiwa kana kwamba kesi imeisha hivi na hivi na hivi, kumbe Mungu ameruhusu. Na nielewa, lakini au nakuchanganya. Ataachiwa, kumbe Mungu ndiye amefanya nini? Mungu ndiye ameruhusu. Lakini mimi ninachokiona ni kwamba ule upepo mchafu uko katika hatua za mwisho mwisho kuisha. Kwa hiyo jeshi letu la polisi linatumiwa na Mungu, makomando wanaomlinda hawa. Wewe unawaangalia kama wanadamu, mimi nawaangalia kama malaika wale. Yaani wewe unawaangalia kama wanadamu, mimi nawaangalia kama malaika. Wamemlinda mheshimiwa huyu, wamemlinda sana ili hali ya hewa iwe shwari. Haleluya. Hali ya hewa iwe shwari. Kwa hiyo nikusihi watazame kila jambo, litazame katika mtazamo chanya wa kiroho. Mtazamo chanya wa kiroho. Na ndio maana mwanzo nimepongeza makomando, kwa kutumia neno hilo makomando, nimewapongeza. Lakini mimi wale nawaangalia kama malaika. Malaika waliotumwa rasmi for the special purpose, rasmi kwa ajili ya ulinzi wa mtu wa Mungu huyu. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali sikivu na tulivu na yenye amani, na taifa letu la Tanzania taifa lenye amani. Na amani tulionayo Tanzania ni kwa sababu ya Mungu analipenda taifa la Tanzania. Amani tulionayo Tanzania ni kwa sababu ya Mungu analipenda taifa la Tanzania. Na kwa vile Mungu analipenda taifa la Tanzania, anatokeza kila aina mlango wa kuleta amani. Sasa milango inayotokezwa ya kimungu mingine ni mitata kama hiyo unavyoona. Mtu anakamatwa, anaingizwa ndani, watu wanasema oh, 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 kumbe ni Mungu tu anamuepushia na janga baya ambalo lingempata. Na neno lakini. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu yuko salama na atakuwa salama na analindwa na Mungu kwa kutumia majeshi yetu na makomando wanaoendelea na kazi hiyo. Mimi narudia nawatazama kwa mtazamo wa kiroho kama malaika. Na ndio maana nasema tuwaombee sana jeshi la polisi, tuombee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati wake utakapokuwa umerejea, umefika, umetimia. Huyu bwana atatolewa na ataenda na kazi zake rasmi. Unaona? Kwa hiyo Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Mungu ambariki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu alibariki jeshi la polisi Tanzania kwa kazi njema inayofanywa na wao. Haleluya. Tuende kuliombea taifa la Tanzania, tuombee uchaguzi, tuombee shughuli za uchaguzi ili ziweze kuisha salama, zianze salama na ziishe salama. Mungu wetu yuko kazini. Our God is in control. Stay blessed. Amen.